Sasa hivi wanahitajika kutumia kila kitu ili mradi kuitwa bora, mpaka miguu. Lakini zamani ilikuwa ukiwa na mikono tu, ukiweza kuondoa mpira usiingie kwenye nyavu, basi wewe ni bora. Kipengele kinachofuata ni tuzo ya golikipa bora wa mwaka msimu wa mwaka 2023 2024, na wanaoshindania tuzo hiyo ni hawa ambao tunawaona kwenye skrini yetu: Mwinyi Hassan Hamis kutoka Zimamoto Sports Club, Ahmed Ali Suleiman Salula kutoka Uhamiaji Football Club, Alex Gideon Chidu kutoka Hard Rock Sports Club, Arjif Ali Amur kutoka kikosi cha Valantia Zanzibar KVZ Football Club, lakini Suleiman Said Abdurrahman kutoka Chipukizi United.
Assalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima, naomba kumtangaza ndugu Alex Godwin kuwa ni mshindi wa golikipa bora kwa msimu.
Hatujasikia. Na
Alex Gideon.
Alex Gideon wa Hard Rock, golikipa bora wa PBZ Premier League msimu wa 23-24, na zawadi yake inakuja kwa niaba. Karibu. Twende katika nafasi ya mshambuliaji bora kwa haraka haraka tutafute. Bwana, mambo ya mitambo haya tuyaache kama yalivyo.
Yes, miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo hiyo ni Abdul Hamid Juma Abdi kutoka Kundemba Football Club, Ibrahim Ahmada Hilika kutoka Zimamoto Sports Club, Ishaka Ibrahim kutoka KMKM pamoja na Suleiman Mwalim Abdallah kutoka KVZ Football Club.
Msamaha. Pazito, ukisema washambuliaji tuna washambuliaji haswa.
Pazito kweli kweli.
Tunzo ya mshambuliaji bora inakwenda kwa Suleiman Mwalimu.
Suleiman Mwalimu, top score wa PBZ Premier League. Namuona nahodha wa KVZ ambaye sasa hivi viatu vimejaa vumbi, Suleiman Abdi akija kupokea kwa niaba. Itakuwa sasa Suleiman, lile jambo tunalolisikia ni kweli.
Michezo 27, mabao 20 katika ligi kuu soka visiwani Zanzibar msimu wa mwaka 2023-24, huku akitoa asisti 7.
Takwimu zake:
Michezo 27 amehusika kwenye mabao 27. Suleiman Mwalimu kutoka kikosi cha KVZ. Ndiyo sehemu ambayo mashabiki wanakuletea lawama, ndiyo sehemu ambayo wamiliki wa timu wanakuletea lawama, lakini pia ndiyo sehemu ambayo kila mtu ambaye anahusika na mpira wa miguu anakuletea lawama. Tunakwenda kufahamu ni nani ambaye anastahili kuwa kocha bora wa msimu wa mwaka 2023 2024, na wanaoshindaniwa ndio hawa tunaowaona kwenye screen.
Mohamed Hilali Tedi kutoka Zimamoto, Salum Alhaji kutoka JKU pamoja na Mohamed Ayubu Suleiman kutoka Chipukizi.
Kocha bora wa mwaka 23-24 Salum Ali Haji, JKU.
Salum Alhaji kutoka JKU, bingwa wa ligi kuu ya soka Zanzibar msimu 2023-24, akicheza pia fainali ya kombe la FA kule kisiwani Pemba. Anastahili, moja kati ya mwalimu haswa, ana falsafa ya Pep Guardiola. Mwaka jana kocha Hemed Morocco ndio ambaye alikuwa kocha bora wa msimu akihudumu kwenye klabu ya KMKM. Tulikuwa katika moja ya hoteli nje ya mji kidogo kule na alipata hiyo tunzo. Mwaka huu anamkabidhi Salum Alhaji. Hongera sana mwalimu,